Muulize yako, unatafakari nini wewe?
Ask your neighbor, what are you meditating on?
Mwangalie usoni, mwambie unawaza nini?
What are you thinking?
Badilisha mawazo yako, utabadilisha maisha yako.
Change your thoughts, you'll change your life.
Na nataka nikwambie, wakati umefika wa kanisa la Mungu, wa watu wa Mungu, kuanza kumdhihirisha Mungu aliye naye ndani yao.
I want to tell you, time has come of the church of God, the people of God, to begin to manifest the God they have in them.
Amen.
Kuanza kumfanya Mungu aliye ndani adhihirike wazi.
To begin to make God who is
Amen.
Kuanza kufanya taa iliyo ndani ianze kuwaka.
in them to make the light which is inside to begin to lighten up.
Amen.
Aha, maliza.
Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta,
Kwa maana hayo yote wasumbukao ni mataifa, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua, hata msipomwambia anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Maana yake wekeni hazina zenu mbinguni kwanza.
Amen.
Amen.
Put your treasures in heaven first.
Maana yake faulu kwanza kutafakari yaliyo juu.
Focus on
Amen.
Maana yake hamisha kwanza mawazo yako, na haya yote utazidishiwa.
meditate the things from above. And shift your thoughts first, and the rest will be added to you.
Amen.
Ni ngumu sana kwa mwanadamu aliyezoea maisha ya kawaida umwambie usiogope, tafakari yaliyo juu.
It's very hard to a man who is used to normal life to tell them that don't be afraid. Meditate on the things above.
Achana na kuwaza itakuwaje, achana na kuwaza utakupaniki kwa habari ya ugonjwa.
Stop thinking what will happen. Stop thinking or panicking about disease.
Anza kuhamisha hazina yako.
Begin to shift your treasure.
Lakini Daudi anatuambia heri mtu asiyekwenda, asiyekaa, asiyeketi, asiyesimama, bali sheria ya Bwana, neno la Bwana ndio limpendezalo.
But David is telling you, bless a man who doesn't walk in the counsel of ungodly or stand or sit, but the word of God, the law of the Lord is what delights.
Anaitafakari mchana,
He meditated day,
Na usiku.
amefaulu mchana,
Yes.
he passed in the morning and the afternoon,
akapambana akafaulu na usiku.
Yes.
and he passed in the night.
Alipofaulu mchana na usiku,
When he passed in the day and the night, at that moment,
saa hiyo hiyo akabadilika akawa kama mti
Yes.
he turning being like a tree
uliopandwa kando kando ya maji,
Yes.
planted by the rivers, will bear its fruit, and its
unaozaa matunda yake na majani yake halinyauki, na
Yes.
leaf does not wither.
kila litendalo linaanza kufanikiwa.
And whatsoever he does shall prosper, begins to prosper.
Amen.